Muda mchache uliopita msanii wa mziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava Rayvanny ameamua kumprove wrong na kumwonyesha Fahyma ni jinsi gani hawatoweza tena kurudiana kwenye penzi lao kama zamani, na maneno yamekuwa mengi hapa katikati. Sasa wimbo mpya tayari umetoka. Kama una kumbukumbu vizuri, basi utakuwa unakumbuka kwamba Rayvanny pia amewahi kutoa ngoma ambayo ndani yake alikuwa amemweka video vixen akiwa ni mke wake mwenyewe Fayvanny ama Fahyma, na alikuwa amemuimbia yeye, ulikuwa ni wimbo special kwa ajili yake. Lakini this time around tena ni mpenzi wake ama ni mwanamke wa pili ambaye anakwenda kumuimbia wimbo, anajulikana kama Paula mtoto wa Kajala. Maneno ni mengi mtazamaji kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenda kwa Fayvanny mwenyewe, wako ambao wanamtia moyo, wako ambao wanamdis, lakini asilimia kubwa wengi wameongelea hii video ambayo ndani yake amemweka girlfriend wake, kitu ambacho kwa Rayvanny sasa hivi tunaona ni mara ya pili. Kuna mshikaji amesema hii vitu vya kawaida tu, kuna wapo ndugu zetu walituimbia wanaona gere, lakini leo wako wapi? Na imekuwa kama kasumba kwa msanii wa Bongo Flava yoyote ambaye anamweka mwanamke ambaye ni girlfriend wake kwenye video kuonyesha mapenzi yao, kama penzi limekuwa halidumu hivi, kwa sababu tumeona mara kadhaa au vipi wapenzi wakiwekana ndani. Nakumbuka pia Ruby na Kusa yalitokea haya mambo, ukijumlisha pia wote wanaimba, lakini pia Diamond alimweka Tanasha Donna, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Baadaye Paula, baadaye Fayvanny akaja kuwekwa ndani, lakini mambo yalienda pia ndivyo sivyo. Anajulikana kama Kavata Magi anasema mtoto wa watu anachezewa, anamzungumzia Fahyma. Hapa ninayo maoni kadhaa kuhusiana na hii video. Kuna mshikaji anajulikana kama Official Kilubi anasema kwani yeye sio mwanamke wa kuwemo kwenye video au vipi? Dada yangu pia yuko hapa, ameandika ujumbe wake mzito, anajulikana kama Kelly, nafikiri wengi tunamfahamu, ni moja kati ya wadau ama watu ambao wanafanya udaku kwa asilimia kubwa sana kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa nikupe ujumbe wake hapa, halafu uniandikie pia maoni yako kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, unaweza kuniandikia pia chochote. Ameandika yafuatayo: Kerry Mastory, yani leo ndio nimeconfirm kabisa kwamba Rayvanny ameanza kumchezea Paula, yani kumuingiza kwenye video vixen kabisa. Hakuna mapenzi, hakuna ndoa. Mwanaume anayekupenda mwenye future na wewe hawezi kufanya hivi da. Alafu kaeka emoji za kulialia hapa. Alafu wimbo wenyewe mbovu, hata kusikiliza haunogi, bora aliyoimba na Fahyma au vipi? Na Fahyma amekuwa anatagiwa sana kwenye hii ngoma, wa kwamba wanamwambia Fahyma njoo uone uko au vipi. Wa Iringa Delicious ameandika kabinti kanaona kama dunia kameimaliza. Haya, mtoto mzuri jiachie, wakati ni wako. Anajulikana kama Official VKTZ amesema mwendo wa kuweweseka, tunaoweweseka tujuane, na ujue pia ngoma inaitwa Weweseka. Tina Mwakazi amesema imeweza au vipi? Anajulikana kama Modo Girl amesema wimbo mbaya nisiwe mnafiki. Sawa bwana. Sila Official amesema wataweweseka sana na wao. Lakini pia Queen Faith amesema kwa kweli mimi nisiweweseke, kwanza mimi mwenyewe napendwa, sasa kuweweseka huko inahusu? Hatari sana. So lazima uweweseke kutokana na ngoma kali ambayo ameachia Vanny Boy. Leima 88 amesema Kajala alivyokuwa na hamu alisema tutaona mengi, kweli tunayaona. Kijukuu 7073 amesema nyimbo mbaya kama tabia ya huyu video queen. Hatari sana. Anajulikana kama Madrick 9 amesema hiyo haya, I love you dad, hiyo makeup bora angefuta tu. Hapa sasa dada wa makeup kama kibarua anataka kumharibia walimwengu. Sikudivigi umesema ameishiwa mistari huyu, hamna wimbo hapo, bure kabisa. Sinyanda umesema umeandika kitu kikali kidogo ndugu yangu, sitopita nacho fresh. Lakini anajulikana pia kama Lay Hope Kid amesema Rayvanny bana never disappointed and now he is in love, just imagine Insta wapata chafuka, watatamani wa haki waje wafute. Hizi ni comment ambazo zinapatikana pia kwenye video yenyewe. Anajulikana kama the video is on another level, big up au vipi? Fahyma hapa huko aliko, hatari sana sijui, lakini anyway hayo hayanihusu. Ngoja nikupe maoni ya mwisho hapa.
baadhi ya wadau wanazungumzia vipi kuhusiana na video yenyewe baada ya kutoka. Anajulikana kama okay, sawa, nimepita na wewe. Anajulikana kama Wema Sepetu, nafikiri ni shabiki wa Wema Sepetu. Amesema nyimbo yenyewe mbaya, naona kero tu da. Jamani, mbona goma kali. Andika maoni yako pia kupitia press ya maoni hapo, nitapita na maoni yako mtazamaji. Anajulikana kama Director Vani amesema halafu mbona kaimba naye mapema kuliko Faima, kesho kutwa tukio. Hatari sana. Shami Official amesema anajiona kakua katindo kwanza ana miaka 19. Anajulikana kama Leiva Shareni amesema pia mama yake aliambiwa alo na kasura cha upole. Popstar TZ amesema nyimbo nzuri wewe bwana. Max Mirandela amesema hivi anamwaga nje au si aka. Hatari sana, sorry. Niko mlazi, ni message fulani ambayo haiko kiivo, maadili hayajazingatiwa dadangu. Sorry sana, umeandika maneno mazito. Sawa bwana. Anyway, niandikia maoni yako kupitia press ya maoni hapo down.